Well, sasa hivi taarifa kama za AKA zimeanza kuwa nyingi sana baada tu ya maziko yake yalipofanyika tarehe 18, maana pale ndo watu waliamini kwamba AKA hatupo naye tena eh.
Ya, zimeanza kuwa hot tena, ya
Kwa hiyo ndugu wapendwa, marafiki wamekuwa wakiandika captions za kumuaga sasa rasmi kwamba sasa hivi ndo wanaamini kwamba kweli AKA hayuko tena duniani.
kwamba mchizi amesepa mchizi,
Tumetoka kukupa habari ya mpenzi wake, aliyekuwa mpenzi wake currently, yani ule muda ambao AKA alikuwepo hai, ambaye alikuwa ni Nadia Nakai, alikuwa ni mpenzi wake kwa muda ule pale, lakini baby mama wake sasa, yule mwanamke ambaye alizaa naye, ambaye anafahamika kwa jina la Zenly, ambaye ni DJ Zenly, yeye aliweza kuandika pia ujumbe ambao alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamzungumzia AKA as baba wa mtoto wake.
ya ndio wa mtoto wako, ya
Yeah, sasa ukiachana na posti ambazo zimekuwa zikisambaa tofauti tofauti, hii ni special kwa ajili ya baby mama wake ambaye amezaa naye mtoto.
mtoto ambaye ndio ule mtoto wa kike,
Aliandika kuwa pamoja kwamba AKA na yeye wamebarikiwa mtoto na AKA ali move on kuwa na mpenzi mwingine, lakini alikuwa ni baba bora sana kwa sababu walikuwa wakimlea mtoto wao kwa pamoja bila kuonyesha wana changamoto au wana tofauti kwa mtoto wao.
ya kwamba au ana kasoro
Na ukiangalia pia video nyingi ambazo AKA yupo na mwanae ni watu ambao wanafurahi.
bwana yeye sana yana
Unaweza ukaona kabisa love ambayo AKA anaonyesha kwa mwanae.
kwa mtoto wake,
Ingalia kuwa pia alikuwa hayuko na mama yake kwa muda ule pale, umeona?
ya
Sasa nitakusomea kitu ambacho amekiandika huyu mwanamke. Ameandika, tulikuwa tumetoka mbali na ingawa ilikuwa changamoto, watu wengi walikuwa wakituangalia jinsi tulivyoshirikiana vizuri kama wazazi.
ambaye na vizuri ya kuhusu jamii
Haikuhusu jamii wala sisi, ilikuwa ni kuhusu binti yetu na kile ambacho kilikuwa bora kwake.
kwake
Tulijifunza haraka kwamba tofauti zetu zingekuwa mzigo kwa binti yetu. Makosa yetu ya zamani
hayakuweza
hayakuweza kumnyima binti yetu utoto wa furaha na upendo kutoka kwa mama na baba.
kumnyima binti yetu, ya
Nimefurahi kuwa tumeelewa, ni kana kwamba tulijua haikuwa karibu kwa muda wote. Asante kwa kumpenda jinsi ulivyompenda.
mpenda
Akiwa na maana kwamba alivyokuwa anaonyesha love kwa mtoto wake ni kana kwamba alikuwa anajua kwamba asingeweza kuwa naye karibu kwa muda wote.
kwa mtoto wake,
Kwa hiyo alionyesha love yake ya kutosha, na huyu mwanamke anasema nashukuru kwa kumpenda.
ya sana unajua,
Sasa hii ime make sense pia baada ya huyu mwanamke kuweza kumpa pole pia aliyekuwa mpenzi wake sasa wa muda ule Nadia, kwa kusema nampa pole Nadia kwa wakati huu au kipindi hichi ambacho unapitia.
ya Nadia
Umeona? Lakini pia ametoa pole kwa familia ikiwemo mama yake AKA.
pamoja na baba yake,
Umeona? Sasa hii imeonyesha love pia kwa watu wengine, yani kwamba baby mama alikuwa hajafunguka, watu walitegemea labda ataongea chochote alafu hakuongea chochote kwa zile siku ambazo alipata taarifa za msiba, lakini ameweza kufunguka na kuonekana kama yeye anatoa pole, lakini pia amekubaliana na kitu ambacho kinaendelea.
kwa watu wengine unajua, ya unajua kwa ya
Lakini anachoshukuru zaidi ni kwamba AKA alikuwa karibu sana na mwanae, ingalia kuwa alikuwa hayupo kwenye mahusiano na huyu Zinli. Umeona eh?
lakini pia hapo kuna kitu cha kujifunza unajua kwamba inawezekana hata kama mtu umeachana naye lakini pia mlikuwa na tofauti zozote, so inabidi hata kwa mtu ambaye yupo naye amuona kama hapo kaeka love kwa ambaye yule ambaye alikuwa na mpenzi wake, ambao tuseme alikuwa anatoka na mpenzi wake unajua kwa muda huu ambako paka kufikia kifo chake AKA akampa bwana, pia akampa pole ambaye pia tuseme ni kama mke mwenza mwenzake ama ni
Yeah. Kwa muda ule. Yeah. Yeah. Mpenzi mwenza bwana.
mpenzi mwenza unajua.
Yeah.
So ni moja kati ya kitu ambacho mimi pia nimefurahi sana sana sana. Hata nafikiri pia hata watu wengine ambao wameona hiyo kuna kitu ambacho wamejifunza hapo. So kila kitu ni kuweka kinyongo unajua.
Yeah.
Mimi nafikiri kitu kama hicho kuna kitu ambacho inabidi tujifunze hapo. Mimi ni kijukuu cha nyoka.
Mimi naitwa Lisike, hapa ni Bongo Plus TV. Sasa tuseme thank you for your time, thank you for watching.
Yeah.
Peace.